Nataka uondoe madawa moja ambayo umeweka kwenye matiti. Kisha na ingine ambayo umeficha katika chupi lako. Rap.
Raf.
Mtoto mfupi mpumbavu.
Nilimpiga risasi anaendanga na scratch hivi.
Huyo ni shetani ya mtu, kijana mfupi mpumbavu.
Huyo huyo.
Huyo kijana angekuangamiza kwa kuwa kona nia mbaya. Ameshikana na kijana wako, ukweli si kweli? Huyu Raf nitamfanyia vituko. Raf nitamweka viganjani mwako, utacheza naye jinsi ambavyo unataka. Ukijisikia ni kumpiga kofi popote alipo anaanguka.
Asanti babu, asanti, asanti, asanti.
Yani nakuambia huyu kijana nitamtesa, yani atakuwa akilala unamtesa ndotoni, akiamuka anaona sura yako.
Utakuwa umenisaidia. Utakuwa
Mama sita karika shina alhabebu weskater msewa vina Dubai mafuta mina miliki visime ngada ngada nkwo eze mwanonu. Ama kweli mwenda pole achoki, lakini kumbuka, ngoja ngoja umiza matumbo. Naam, minwa ya chaimba kanaroka kichina. Eze mwo amoyo mwe. Mm. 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 Naam. Mm. Mm. Minwa ya chaimba kanaroka kichina. Njoo mwanangu, njoo. Njoo. Federico mama sita karika shina Alhabebu eskater msewa vina Dubai mafute bina miliki visima. Njoo kisha usimame hapo. Amoyo mwe. Aya, simama papo hapo. Naam, kabla uendelee, nataka uondoe madawa moja ambayo umeweka kwenye matiti. Kisha na ingine ambayo umeficha katika chupi lako. Naam, ondoa. Minwa ya chaimba kanaroka kichina. Federico mama sita karika shina.
Babu, sina dawa.
Ayayaya. Kwa hivyo wajaribu kusema mimi ni mwongo, unataka nikugeuze mbuzi?
Sina dawa. Hapana.
Naam,
Wacha nitoe, wacha nitoe.
ondoa mali hapa ni patakatifu. Ondoa yenye umebakisha. Minwa ya chaimba kanaroka kichina.
Sina.
Federico mama sita karika shina.
Hiyo ingine sina.
Alabebu eskater msee wa vina.
Sina.
Ambapo unasema mimi ni mwongo, wataka nikugeuze mbuzi?
Hapana, ndio hiyo.
Harakisha, mababu wanaosubiri. Naam, njoo ndani, njoo ndani. Subiri hapo, subiri hapo. Minwa chaimba kanaroka kichina. Federico mama sita karika shina. Alhabebu eskater msee wa vina. Nimekuambia mahali hapa ni patakatifu. Dubai mafute. Mimi namiliki visima. Shika.
Nilifanyaje?
Nimesema uchukue. Naam. Vaa. Kisha uingie ndani. Federico mama sita karika shina. Alhabebu eskater mzee wa vina.
Izete, izete, na loi loi. Mm. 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 Federico mama sita katika shina. Mm. Mm. Eze kwenu. Kuko kwenu. Mm. Pita ndani. Pole pole. Naam. Kwa utaratibu. Kisha njoo uketi hapo. Meanwhile, chai mpaka naroga Kichina. Utafurahia. Naam, binti yangu. Binti yangu, najua umeteseka. Binti yangu, najua umezunguka. Maadui wamekuzingira. Lakini leo hii umefika. Lakini leo hii umefika. Ah! Naam. Haya, nielezee. Ni nini kinachokutatiza binti yangu? Nakumbuka hakutawahi kuwa na siku moja hapa chini ya jua kuja kuona ya kwamba kisiwa kinashindana na bahari. Mimi ni daktari juu ya madaktari na hakuna yoyote anaweza kunishinda mimi. Nielezee, na kwanza uanze na yule daktari aliyetoka Uganda. Naam, ongea binti yangu na kusikiliza.
Okay, babu, tumekuwa tukiongea kwa muda kwa simu na sijawahi fika mahali uko. So venye uliniambia unataka kuniona kuhusu babu, vitu zako zimekataa na ule mganga wa Uganda, ndio maana nimekuja tuongee na nikuelezee zile shida niko nazo zile zilikuwa zinanisumbua.
Naam, na nikakuelezea kwamba hapa leo umegonga ndipo. Waona eh? Kwanza acha nikutakase kwa kuwa huyo hakuwa daktari, huyo alikuwa ameungana na Baba Shifuna kukuangamiza.
Eh?
Naam, huyo alikuwa amekuja wachukue pesa zako. Naam, mimi mpaka naroga Kichina
Babu, umesema aje?
nasema ya kwamba daktari huyo si daktari, huyo ni mwizi, kwa kuwa walikuwa wamepanga, yani biashara yako yote pesa itakuwa ikimwendea Baba Shifuna, yani wewe utakuwa chini ya amri yake, kila anachokuambia wewe unafanya.
Eh.
Na ya kwanza biashara yako ya mamilioni ingeangamia kwa kuwa angeichukua yeye, kisha ubaki ukiangamia, ubaki maskini.
Ala. Kwa hivyo Baba Shifuna ako na hiyo roho, akikuja akicheka na mimi nimekuletea mganga kutoka Uganda.
Naam.
Kwa hivyo lengo yake ilikuwa pesa yangu babu.
Pesa yako na ingeisha yote, ungebaki maskini binti yangu. Naam, ulisema kwamba kuna jambo ambalo linakutatiza, huwezi ukanielezea kupitia kwenye simu.
Babu, nina mambo mingi, si kidogo, ni mingi sana.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza,
Mm. Mm.
wakati ule babu mwingine aliuliwa, mkaenda mkazika, sikuwa nimekuelezea kinakaubaka. Kuna kijana mtoto wa sistangu anaitwa Raf.
Ai! Ai! Mm. Mm. Raf,
Raf.
mtoto mfupi mpumbavu
Nilimpiga risasi anaendanga na scratch hivi.
huyo, huyo ni shetani ya mtu, kijana mfupi mpumbavu huyo.
Huyo huyo.
Kijana angekuangamiza kwa kuwa kona nia mbaya. Ameshikana na kijana wako, ukweli si kweli?
Ameshikana na kijana wangu anaitwa Eric.
Naam.
Kijana mfupi mpumbavu. Ah!
Huyo Rafu, huyo Rafu huyo.
Raf!
Nikitaka kufanya biashara yangu ya watoto, Rafu anasuia. Nikitaka kufanya biashara, akisikia niko place fulani ama achunguza anipate, ananifamia.
Naam. Wajua huyo Raf akishikana na mwana wako, waliiba kibeti yako, hawakuiba?
Waliiba kibeti yangu ya black walichukua.
Unajua walikuwa na nia gani na kibeti chako?
Sikujua.
Hawezi ukajua, lakini acha nikuelezea hata kabla wewe kuendelea. Kibeti hiyo nitakurejeshea,
Asante babu.
nitairejesha.
Asante babu. Asante, asante.
Meanwhile, time mpaka maroka kichina.
Asante babu. Asante.
Federico mama sita katika shina.
Asante. Asante.
Hey! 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 No, no. No, no. No, no. Haya, endelea.
Sasa huyu mtoto amenisumbua, akanisumbua mpaka ikafika wakati kwa wafanyakazi wangu wao wenye nimeandika, mmoja wao wakati nilimtuma kwa Rafu, nikapata Rafu ameleta mhubiri huko. Akahubiria huyu mama, huyu mama akaokoka, anaitwa Fatuma.
Fatuma, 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 Fatuma.
Hata ako hapa kwa picha yangu.
Naam.
Nilimpiga picha. Ako hapa.
Naam. Weka picha hiyo hapa.
Ngoja kidogo.
Meanwhile, time mpaka naroka kichina. Federico mama sita katika shina. Ala habebu eskater msewa vina. Dubai mafuta.
Huyu mama.
Ah. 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 Eh! Anadhania kwamba ameepuka.
Aliniambia ameachana na maneno ya uchawi, hataki mambo na mababu, yeye ameokoka, Yesu ni Bwana.
Ah, Yesu ni Bwana.
Sasa nataka apate, Sijajua.
Bibi yuko wapi? Ah, Yesu ni Bwana. Basi atajua mimi ndiye bibi. Izete, izete. Huyu tutamfanyia tambiko. Ninafahamu ya kwamba ulimwelezea kwamba atakutafuta baada ya siku 3.
Nilimwambia.
Sasa hata nikuelezee. Hata kabla ya siku 3 zijawadia, atakutafuta.
Sema babu. Niambie babu.
Fatma, Fatma, Fatma.
Na sitaki anitafute akiwa na uzuri.
Binti yangu nilikwambia hapa umegonga ndipo. Meanwhile, ya mpaka naroka kichine. Federico mama sita karga shina. Ala habebu eskater mzee wa vine. Tupai mafuta. Ninamiliki visime. Fatma wewe, Fatma wewe. Unatambua ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Na mimi nakuambia kwamba Bwana si Bwana pasipokuwa na bibi. Nami utaelewa ya kwamba pia mimi hakuna hata siku moja mtu aliye na nguvu kuliko. Inaonekana yuna nguvu lakini hawezi akanishinda. Fatma, hutowahi nishinda. Hukunishinda jana, unishindi leo na hutawahi nishinda. Federico mama sita katika shina. Fatma. Naam. Huyu
Huyo.
leo ukienda kwako leo jioni, enda na furaha kwa kuwa kesho atakutafuta, atakuomba msamaha yeye mwenyewe, atakuomba msamaha yeye mwenyewe. Naam, huyu
Huyo.
yu taabani, oi bin taabani. Naam, huyo tumemfunga. Yaani nakwambia atajikuna huyu, atakuwa na vidonda huyu.
Hapo ndio nilikuwa nataka babu.
Huyu
Nataka ajikune, hati akifika kwa barabara anakaa chini kwanza ajikune, anatoa nguo anajikuna.
atashindwa hata kulala.
Hiyo sasa ndio nataka.
Hata kukula itakuwa ni tatizo.
Hiyo ndio nataka babu, hiyo ndio nataka, hiyo ndio nataka.
Na bahati yake leo nina roho nzuri, ningemkulisha nyasi huyu.
Mi nataka ajipate na vidonda, nataka ajikune, watu wamtoroke.
Hata usijali, usijali binti yangu, usijali.
Hiyo sasa, hiyo sasa, hiyo ndio nataka.
Nakwambia mimi ni daktari
Mmoja,
Afrika kote ya mashariki na kusini pamoja na kaskazini.
Daktari Asumani, Daktari Asumani.
Endelea binti yangu.
So wakati huyu mama alikataa hiyo maneno ya Injili, nikaita kuna msichana mwingine anaitwa Lilian, nikamwambia kuja, nataka kukutuma mahali. Sasa aka kamjinga kanaitwa Raf, niko na scratch yake, nitakuletea baadaye, nitakuletea ufanye mambo.
Naam.
Nataka Raf afure, akienda kununua scratch ingine, akishika hivi ile dawa inamuaffect kutoka kwa hii scratch ingine. Afure hii mkono kabisa, hii yenye anashikia hiyo scratch, ndiye asiweze kunifuata.
Hata usijali, nakwambia Raf ataishi kuteseka maisha yake yote, kwa kuwa ni mimi ndiye nimesema, daktari wa madaktari.
Nakwambia babu Asumani, nimeteseka ya kutosha. Ndio mzee akuja alete huyu mwenye anataka kunipia na yeye huyu kutoka Uganda. Babu, nimeteseka ya kutosha.
Hakuna siku mtu itashindana na bahari. Sasa huyu aliyekuletea mimi ndiye niliyemfunza mwalimu wake, yani mwalimu wake ni mwanafunzi wangu mimi,
Oh, salala.
waelewa?
Nimeelewa sasa.
Na hakuna siku hata moja mwanafunzi atawahi kumpeku mwalimu wake.
Na ndio maana wakati alifika hapa akaniuliza, unajua babu Asumani? Nikamwambia ndio. Akaniambia wachana na huyo. Kwa hivyo anajua we ni mwalimu wake, ndio maana alikataa.
Mimi mwenyewe nilifunza mzazi wake, wanielewa?
Na kuelewa,
Yaani nimemweka viganjani mwangu, haezi akanipeku mimi, ushaelewa?
nishaelewa, nimeelewa.
Naam. Na kwa hivyo na kwanza nilikasirika kusikia kwamba wameangamiza mwanafunzi wangu.
Waliangamiza babu Raf, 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 Raf.
Naam.
Huyu mtoto huyu, huyu mfupi huyu,
Mtoto mfupi, mjinga, mpumbavu.
huyo huyo sasa,
Raf, nitakuangamiza popote uliko.
huyo.
Raf, mimi utawahi kunipeku mimi. Raf, wacha nikuambie, mashujaa wa ulimwengu huu wamejaribu kupingana na mimi, lakini hata kuna mmoja wao amewahi kufaulu, kwa kuwa mimi ni daktari Asumani namba 1. Judy Aweri sang Kisumu podi onge dede yomlernego namna teno. Huyu Raf nitamfanyia vituko. Raf nitamweka viganjani mwako, utacheza naye jinsi ambavyo unataka. Ukijisikia ni kumpiga kofi popote alipo anaanguka.
Asanti babu, asanti, asanti, asanti.
Yaani nakuambia huyu kijana nitamtesa, yani atakuwa akilala unamtesa ndotoni, akiamuka anaona sura yako.
Utakuwa umenisaidia.
Hatokaa na amani.
Kwa sababu hata nilisikia ule babu waliua, wewe ndio ulimtengenezea akaanza kumuona. Unajua nimesikia hiyo fununu ameanza kuona ule babu mlisika. Sasa nataka umpe punishment mara ngapi? Mara mbili. Hii ya pili akilala ananiona. Nikimtaka kwa mkono namuweka. Ndio hiyo sasa.
Usiseme, usiongee tena binti yangu, kwa kuwa nimekutimizia. Yaani utamwangaisha Raf, atakuwa na kuona ndotoni, anashindwa kulala. Akiamka anaona ni kama unamtia katika nyungu, wanielewa?
Nakuelewa.
Yaani Raf tutamtia kwenye chupa, hakuna siku maisha yake itawahi endelea. Na ni mimi nimesema.
Hapo umenisaidia. Hapo umenisaidia. Kabisa umenisaidia. Kwa hivyo huyu Baba Shifuna alitoka Uganda akinipigia simu akiniambia wachana na waganga wa Kenya na kuja na mganga. Kumbe alikuwa na nia kwa maisha yangu.
Sasa binti yangu, wacha nikutengenezee dawa. Shaelewa eh?
Before utengeneze hiyo, bado nina mambo ingine.
Ah, nielezee binti yangu, nielezee.
Hapa mahali tuko bado nakuletea. Nilipata mzee kijiji, nikapata na huyu Lilian.
Aha.
Lilian ni wa kitambo, lakini Lilian namtaka umpe nguvu Umfunike hata akienda kuipa wale watoto asionekane na raia.
Mm.
Naye mzee kijiji umfunike pia, huyo ni kumfunika mali anatembea, mtu asikuwe na shuku, anashuku huyu jamaa anaipa watoto wetu mtaa yetu, lakini ndiye anataka umfunike akuwe na cheo ashinda hao wengine.
Mm.
Sasa hata nikiwa kazi nje naweza mpigia simu akuja achukue watoto wako mahali fulani, aenda apeane oda.
Mm.
Juu nimeona ni msichana mwaminifu, hana maneno mingi, yeye ashughuliki na mtu, ile kitu nimemwambia ndiye anafaa. Sasa nimemchagua katikati ya wafanyakazi wangu, nikawaambia wewe na mzee kijiji, nataka kuwaleta mahali kwa Sumani sasa awatengeneze, juu nilikuwa nishawaambia. Sasa hiyo ndio kazi nataka, nikitoka hapa ni watume wakuje.
Naam, umefanya vyema, lakini pia kumbuka ya kwamba mababu wanahitaji kafara ili wawe na nguvu kushinda mganga yoyote, kushinda daktari yoyote, kushinda muombezi yoyote, hata mhubiri na wenye kutoa mapepo na majini. Lazima ulete kafara.
Kafara ya nini babu?
Naam, nataka uniletee mtoto ambaye ni bikira, tutamtoa kafara kisha
Mtoto kijana ama msichana?
Mtoto kijana. Kisha tukishamtoa kafara, wajua nafsi yake itatumika kwa kuwa ni nafsi changa Na nafsi takatifu tutawazingira ili hakuna mtu yoyote atawahi kuwapeku wao.
Haina uchafu.
Wajua watakuwa na nguvu za sumaku.
Nimesikia, nimekusikia hapo.
Naam. Kwa hivyo nimekupatia siku 7 unitafutie kafara.
Lakini hao nitawaleta tu kwanza.
Na muwalete
Lakini kafara ni after siku 7.
Baada ya siku 7. Naam, naam. Na pia wewe nitakuzingira. Nimekuambia Fatma na maombi yake hawawezi wakanipeku mimi.
Na pasta na akina Raf, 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 Raf mali yako.
Nimekuambia usikuwe na shauku kumuhusu huyu Raf. Wanielewa eh?
Nakuelewa.
Raf. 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 Naam. Acha nikuelezee binti yangu, hakuna siku hata moja mimi ya vijana wajuzi watakuja kunipeku mimi. Mimi ni daktari juu ya madaktari, chini ya madaktari. Ukienda baharini utanipata, ukienda angani utanipata, hata kwenye nchi kavu. Raf, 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 ndio kusema nini? Mtoto mfupi, mjinga, mpumbavu.
Huyo sasa naye ni mtoto wa dadangu.
Usijali mwanangu, usijali, usijali.
Nimekubali.
Acha nikutengenezee dawa. Utajua mimi ni daktari juu ya madaktari, chini ya madaktari, ndani ya madaktari. Mimi chai mpaka naroga kichina. Fadhiriko mama sita karigashina. Alhabebu eskater mzee wa vine. Dubai mafuta. Mimi namiliki visima. Fatma. Raf. Fatma. Raf. Fatma. Raf. Naam. Naam. Hakuna siku hata moja watakuja kunipeku mimi. Na bado hii ni kionjo. Ule akimaliza kujikuna, Raf naye na kiwete yake hata waipona. Ushanielewa eh?
Nakuelewa.
Watakutafuta waje kukuomba msamaha.
Wawachane na biashara yangu niendeleze biashara.
Nakwambia binti yangu.
Rafu, nataka wachane na biashara yangu niendeleze biashara.
Naam.
Biashara ya watoto.
Nakwambia biashara ya kuuza watoto ni wewe utakuwa mfalme juu ya wafalme.
Sasa hiyo ndio nataka babu.
Naam. Watu wote ulimwenguni kote watakuwa wakitafuta watoto wanakujia wewe. Shanielewa eh?
Nimekuelewa.
Shanielewa eh?
Nimekupata.
Hujanipatanga, hujanipatanga.
Nimekupata. Nimekupata.
Na nimekueleza ya kwamba kuna mtu anaweza kanipeku mimi eh? Hao wakirauka mimi nilikesha. Shaniona eh?
Mhm.
Wakilala mimi niko kazini. Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Na hata usijali. Meanwhile, shaimba kanaroka kichina. Federico mama sita kariga shina. Alhabebu eskater sewa vine. Mpaye mafuta. Minamiliki visima. Naam. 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 Shaelewa eh?
Nimeelewa.
Acha nikuelezee. Mimi hawawezi wakanipeku, shaelewa eh?
Nimeelewa.
Naam. Na leo hii wamepata ya kwamba mababu walikuwa na roho mzuri ya msamaha, ndiposa wameamua hawatowaangamiza bali watawatesa, yaani hawatoenda bure, na wakizidi wataangamia.
Eh, lazima wateseke.
Shaelewa eh?
Nimepata hiyo maneno umeniambia.
Wacha niwaelezee, wacha niwaelezee. Raf Fatma, kuanzia sasa hivi nafsi yenu iko mikononi mwake. Kile anachofikiria hamtaiona, lakini mnayoyafikiria nyinyi hatakuwa anaona hata baada, kabla ya nyinyi kuyafikiria. Nakwambia dawa hii imetengenezwa na nguvu zote kutoka katika nchi saba za ulimwengu, unanielewa eh?
Nakuelewa.
Hakuna daktari yoyote anaweza akanipeku mimi, na yule atakayejiona mjanja kushindana na mimi ataangamia. Shaelewa eh?
Nimekuelewa.
Naam. Kwa hivyo dawa hii nataka umwite Raf mara tatu, kisha umwite Fatma mara tatu.
Nisimame.
Simama binti yangu. Haya, Raf mara tatu, kisha Fatma pia naye mara tatu. Haya, twende moja.
Raf. Raf. Raf.
Hey, Raf!
Fatma. Fatma. Fatma.
Fatma! Now, acha nikuelezee binti yangu, mambo yao nimekamilisha. Mimi ni daktari juu ya madaktari, chini ya madaktari, katikati ya madaktari na ndani ya madaktari. Hakuna daktari yeyote atakuja kunipeku mimi, hajazaliwa na hatawahi zaliwa. Naam, kazi yao nimekamilisha.
Kwa hivyo niweke hii dawa.
Naam. Meanwhile, time mpaka naam, unaweza ukaketi binti yangu, unaweza ukaketi, unaweza ukaketi.
Nikae chini.
Sasa nataka nikuzingire, hakuna mtu atakuona na wewe pia eh? Wakiota tu wanafikiria kurauka kukushambulia wewe, wanapata nimekutangulia mbele na bado nakufuata nyuma, na kisha bado nimekuzingira kando kando, waelewe eh?
Nimeelewa.
Utanipatanga, utanipatanga.
Nimekupata. Nimekupata.
Minwa ya shai mpaka naroga kichine. Federico mama sita karigashina. Alhabebu eskater mzee wa vina. Dubai mafuta. Ninamiliki visima. Naam, binti yangu. Amka. Naam, unaweza ukaenda. Nakumbuka uniletea wafanyakazi wako, mzee kijiji na huyo mwingine.
Anaitwa Lilian.
Naam, mzee kijiji na Lilian.
Nao wakienda pia nakuletea ile mkwacho ile Rafu anatuambia nayo.
Kabisa.
Sawa.
Naam, naam, naam.
Asante babu. Asante.
Kwaheri binti yangu.
Asante.
Minwa ya shai mpaka naroga kichine. Federico mama sita karigashina. Alhabebu eskater mzee wa vina. Dubai mafuta. Mina miliki visima. Doi, ondiek simba sibua. Otoyo jalal. Brrrr. Pumbavu. Mtoto mjinga mfupi mpumbavu. Anashindana na mimi. Ezemo. Ngada ngada nka. Ezi ezemo. Ezemo ezemo nono.